Nitakufa.
Uchawi wa huko
Alichukua nywele zetu za siri na kucha, alitutoa, alituambia tumpatie tukiwa huko na kucha, mimi na dadangu.
ametoa wapi? Mlifikia kiwango gani cha kuitishwa hiyo na mnapeana?
Alituambia hatuwezi kuwa free mpaka tufanye kazi tumlipe 45,000 dirhams, which is kwa Kenya money ni 1.2 million.
Sasa ilikuwaje mkapeana hizo?
Kwa sababu ndo tusitoroke, kwa sababu wanajua hakuna mtu anaweza kubali kufanya hivyo.
O, sasa akawaambia mnipe hizo.
Kama tunataka kurudi Kenya tupigie mtu yote simu amlipe hiyo pesa, na kama tunataka kufanya
Lakini hizi ambazo mlikuwa mnampa baada ya kuanza kazi ama kabla ya kuanza kazi, ama hii ilikuwa ni covenant yenu na yeye?
lazima mfanyie kazi,
Lakini kwa nini akuitishe hizi?
kwa sababu yeye ndo alipatia agent pesa ya kukusafirisha.
So hiyo ilikuwa ni ya kuwafunga.
Hauwezi toka, hauwezi kutoroka na utakaa kwake.
So hivi una bleed kwa sababu mtu alichukua nywele zako akakuroga. Unakufa lini?
Sijajua, ameniambia wakati yote. Hata nimekuwa nikapa nikisema afadhali, hata niliambia dadangu asimwambie mama kwa sababu naweza kufa wakati yote.
Asimwambie mama kwamba
Kama mimi nilirudi kwa sababu atakuwa
haujamwambia mama.
sijampigia toka nimekuja, sijaenda nyumbani tarehe 12.
Umeingia Kenya lini? Tuko tarehe ngapi?
Mimi sijaenda nyumbani toka nimekuja, niko hapa tu Mombasa Taita.
Nyumbani ni wapi? Sasa unaishi vipi hapa Mombasa? Ama ile pesa uliokuja nayo kidogo ndio unatumia?
Ile pesa yenye nilikuja nayo kwa sababu hiyo 500 dadangu hakuitisha hiyo ya overstay. Aliambiwa kwa hana overstay.
Lakini uko na miaka mingapi?
27.
Hata kama unaugua, mzazi hawezi acha mtoto wake.
Lakini mamangu amepitia mengi kwa sababu wangu aliuliwa. Alafu kuna brotherangu pia.
Mama,
Mama amepitia mengi sana kwa sababu babangu aliuliwa na tumekuwa na shida nyingi nyumbani. Sasa kila akisikia shida zenye zinaendelea hata
kwa hivyo mamako hajui uko Kenya na dadako.
hajui hata kama anateseka. Nilimwambia tu dada ndo alisaidika kurudi, dada ndo alikuwa anateseka iko mimi.
Dadako ashaenda nyumbani. Yeye hajasema wewe umekuja.
Hajasema kama tumekuwa tukiteseka, hajamwambia. Na nilimwambia asiseme kama nilirudi na kama na bleed.
So hivi unajua unaenda kufa, kwa hivyo unataka kukufa kisiri mama asijue.
Lakini niliambia brother yangu peke yake ndo nilimtumia message.